Yanga yamshusha mtaalamu Dar. Yanga imerejea jana ikitokea nchini Mali ilikopata pointi moja ugenini dhidi ya Real Bamako ya huko, lakini benchi lao la ufundi likirudi kambini tu watakutana na mgeni mpya mwenye utaalamu wake kutoka timu kubwa ya Esperance ya Tunisia. Uongozi wa klabu hiyo umemshusha kimya kimya mtaalamu maalumu wa kuzisoma na kuzichambua timu yao na wapinzani wao katika michuano yote ile ya kimataifa ya kombe la shirikisho na ligi kuu bara. Mtaalamu huyo ni Khalil Ben Youssef, raia Tunisia, ambaye tayari yuko nchini tangu juzi na leo ataungana na benchi la ufundi la Yanga kutambulishwa rasmi. Haraka jamaa alishaanza kazi kabla kufika nchini, akiwa ameshaandaa ripoti maalum ya makosa ya timu yake aliyobaini katika mchezo dhidi ya Real Bamako ya Mali uliopigwa weekend iliyopita na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Ripoti hiyo tayari ipo kwa mabosi wa Yanga, lakini pia itakabidhiwa kwa kocha mkuu Nabi leo wakati Yanga itakaporejea kambini. Yanga imerejea nchini jana mchana, lakini wachezaji wake wataripoti kambini leo kujiandaa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya Prison ya Mbeya. Kutoa kwa Youssef ambaye anatajwa kuwa na ujuzi wa hali ya juu wa kazi hiyo akiwa ameshafanya kazi na timu kadhaa za Tunisia ni hatua muhimu kwa uongozi wa Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji ambao waliahidi kumleta mtaalamu kama huyo katika kulisuka zaidi benchi lao la ufundi. Kabla kutoa Yanga, Youssef amewahi kufanya kazi ndani ya klabu kubwa Tunisia Esperance, lakini pia timu za taifa mbalimbali za taifa hilo. Huyu anakuwa ni Mtunisia wa tatu kujiunga na Yanga akitanguliwa na wenyeji wake Nabi, kocha wa mazoezi na daktari wa viungo ambao wote bado wako ndani ya timu hiyo. Na nukuu maneno yake, timu nyingi kubwa zina wataalamu hawa. Kazi yake ni kuwasoma wapinzani kwa video moja moja kabla ya mechi. Yeye ndiye anaenda kwa kocha kuwaeleza wapinzani wake vipi na wanachezaje. Alafu ana nafasi pia kutoa ushauri kwake, kumwambia nani anafaa mechi hii na nani hafai, kilisema chanzo cha ndani kutoka Yanga. Wakati huo huo, Yanga jana walitua nchini na kukabidhiwa shilingi milioni 5 kama zawadi baada ya kupata pointi moja dhidi ya Real Bamako ya Mali kwenye mchezo wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga amekabidhiwa kitita hicho cha fedha na msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambaye amesema fedha hizo zimetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Fedha, Mali Asili, Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, Wizara ya Ardhi na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmedi Abasi.